Ya kwamba Baba Mungu amesema ya kwamba magonjwa hayatakiwi kuwa juu yako. Haya ni maneno ya Mungu ambayo yametamkwa juu yako, lakini jukumu la magonjwa yasikae ndani ya mwili wako ni la kwako. Na ndio maana Mungu anasema hivi, hapendi hata mmoja aangamie. Lakini hivi kwa nini Mungu, tujiulize hivi, hebu sema amen. Tujiulize swali moja. Mungu anasema hapendi hata mmoja aangamie, hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Ule moto wa kule mbinguni anauchochea wa nini? Anauchochea wa nini? Tena anachukua zile kuni za mabani, chochea. Mikaeli anabeba. Nani anabeba? Nani anabeba? Kwa nini anachochea? Alafu anasema hivi, mimi bwana, mimi sipendi wanangu waingie humu, sipendi. Sipendi. Lakini tujiulize, kwa nini Mungu anachochea? Si kwani Mungu anashindwa ashuke na malaika zake amwambie hivi, shetani, acha watoto wangu, hawa ni watoto wangu, mimi nimewaumba, waache. Hawezi, anaweza. Kwamba waache, sitaki, waache, anaweza kabisa, na kuhakikishia anaweza. Ila Mungu kuna kitu amekiweka choice, maamuzi. Maamuzi yapo ndani ya mwanadamu ya kwamba nahitaji kwenda motoni ni maamuzi ya kwangu, nahitaji kwenda uzimani ni maamuzi ya kwangu. Yaani nakwambia hivi, nakwambia hivi, hebu sema amen. Maamuzi unayo wewe, kwamba mimi nahitaji nimtumikie Mungu, lakini nahitaji nimtumikie Mungu katika hali ya umaskini. Inawezekana, ni maamuzi yako na choice ya kwako. Amen. Usimjaji mtu, kila mtu tunatofautiana namna ya kufikiri. Kuna baadhi ya Mkristo mwingine anaamini hivi kupata ni majaliwa. Wewe umelogwa. Kupata ni majaliwa. Kupata sio majaliwa. Kupata ndugu yangu mpaka upigane. Umemtoa nani ili umiliki? Kila kitu unachotaka kukipata kinamilikiwa. Pesa unayoitafuta ina mtu. Mwanaume inawezekana unapiga wigi hapa, lakini kumbe mume wako kuna sehemu yupo na anamilikiwa. Ili umpate, kuna kitu ndugu yangu lazima kifanyike kwenye ulimwengu wa rohoni. Amen. Mimi nakumbuka kuna binti mmoja alikuwa anaomba sana kanisani. Tukasema Mungu, huyu dada akija kuolewa atakuja kuolewa na mwanaume ambaye is powerful. Powerful kwa sababu gani? Ananena kanisani. Yaani ukimkuta ananena, ni kweli ananena. Na ananena vibaya mno. Alafu baadaye ana maamuzi. Ukimkuta anaomba, yani ni mtu ambaye ameamua kutoa muda wake kwa ajili ya Mungu. Na ukimwangalia maisha yake yalivyo, unasema huyu kuna hatima iko mbele yake. Tena mwanaume atakayempata mchungaji. Siku zinaenda, siku zinaenda, bado hajaolewa. Siku zinaenda, kuna mtu anakuja kuokoka kanisani, tena wamemhubiria njiani. Yaani